Ni wakati sasa wa mjadala wetu ambapo siku chache tu baada ya kusainiwa makubaliano ya kanuni za kusitisha mapigano kati ya serikali ya Kongo na waasi wa AFC M23 huko mjini Doha, mapigano yameshuhudiwa huko Kivu Kusini, hasa katika maeneo ya Uvira na Rurambo, na hivyo kuondoa matumaini ya kushuhudia amani ikirejea huko mashariki mwa Kongo. Mbali na makubaliano hayo ya Doha, mwezi uliopita Kongo ilisaini pia makubaliano ya amani na Rwanda, lakini yote haya ni kama yameshindwa kurejesha hali ya utulivu na usalama huko mashariki mwa Kongo. Leo katika mjadala wetu tunaitazama hali jumla ya mzozo huu na kwa nini makubaliano hayo yote hasa yale ya Doha yanaonekana kufeli. Baadhi ya wachambuzi wanaamini kwamba kuna hujuma na wengine wanasema kwamba kuna makubaliano yenyewe yanatafsirika tofauti. Kuyajadili yote haya niko nao kwa njia ya simu Nixon Katembo ambaye ni mchambuzi wa siasa za maziwa makuu na vilevile Daniel Gakuba ambaye ni mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya DW. Nikianza nawe Katembo, kama unanisikia vizuri. Makubaliano yaliyotiwa saini huko Doha yamekuwa yakitafsiriwa tofauti na pande mbili. Serikali ya Kinshasa wanadai kwamba matakwa yao yalizingatiwa ikiwa ni pamoja na kuvitaka vikosi vya M23 kuondoka katika maeneo wanayoyashikilia mashariki mwa Kongo, madai ambayo yamekanushwa vikali na wasemaji wa AFC M23 ikiwa ni pamoja na Lawrence Kanyuka na Bertrand Bisimwa. Unadhani mkanganyiko huu ni mojawapo ya sababu zilizopelekea kuanzishwa tena kwa mapigano?
Hapana, nadhani mapigano yamekuwa yakiendelea na kushuhudiwa tu kule Kivu Kusini, licha ya jitihada za kutafuta mwafaka kwa hali inayoendelea huko nchini Kongo. Hii ni kutokana na kutokuwepo na uaminifu kati ya pande zinazozozana kule mashariki mwa Kongo, na nikumbushe kwamba licha ya makubaliano hayo bado tunaona masuala nyeti ambayo yanahusishwa na usitishwaji wa mapigano pamoja na uendeleshaji wa vita yapo na hayajazungumziwa kikamilifu katika makubaliano haya ya sasa. Kwa mfano, umesikia kwamba kuna swala la kiini cha mzozo kule mashariki mwa Kongo. Kiini hicho cha mzozo wa mashariki mwa Kongo ni kipi haswa? Usalama wa Rwanda kama vinavyodaiwa kwa upande wa FDLR. Kuna pia masuala ya kuweza kuandaa mfumo wa kifederali katika maeneo ya mashariki mwa Kongo, kwa mfano mikoa ya Kivu Kaskazini na Kusini na Ituri, na pia Rwanda imekuwa ikizungumzia swala ambalo halizungumziwe na ambalo Rais Paul Kagame amekuwa akilitaja katika hotuba zake kwamba mipaka ya Kongo iliundwa na wakoloni, na yeye kwa mfano ingekuwa yeye hakubaliani na hali ilivyo kule mashariki mwa Kongo, na imekuwa mojawapo ya chanzo cha mapigano kule Kongo, na pia swala la kuto tekeleza baadhi ya mikataba ambayo imesainiwa tangu mwaka wa 1996 hadi kufikia sasa, na haswa mkataba ambao ulianzisha hii M23 ya sasa mwaka 2029 ambako kumetoka jina la M23 ikimaanisha Machi 23 mwaka 2009. Sasa haya ni masuala ambayo kwa kweli hayazungumziwi katika makubaliano ya sasa, na inaonekana dhahiri kwamba kuna kutokuaminiana na hakuna nia ya kisiasa kumaliza mgogoro huu kule mashariki mwa Kongo.
Ndio, shukran Katembo. Nikielekea kwako Daniel, tumemsikia vizuri alivyochambua hapa akizungumzia suala la uaminifu, kutoshughulikia hasa kiini cha mzozo huo wa mashariki mwa Kongo. Lakini nikirejelea kwanza kwenye haya makubaliano ya Doha ambayo yanaeleza wazi kwamba pande zote zimekubaliana kurejesha mamlaka kamili ya maeneo yote kwa serikali ya Kongo. Lakini kauli hii inaonekana kwamba inatafsiriwa tofauti na kila upande. Jukumu la kufanikisha mpango huu linabaki kwa wadau ambao ni Kongo na M23, lakini wamekuwa na mitazamo tofauti. Unadhani kwamba kuna nafasi yoyote ya kuziona pande hizi mbili zikiafikiana?
Ndio Bakari, kwanza tukianza na hiyo tafsiri ambayo inatolewa, bila shaka kunakuwa na malengo ya kisiasa kwa wale wanaozitoa. Upande wa serikali umekuwa ukisisitiza kwamba matakwa yao yametimia. Takwa kubwa likiwa ni kuhifadhi mamlaka ya kitaifa na ya serikali katika maeneo yote ya nchi, na hilo bila shaka linakwenda vizuri na watu wao. Upande wa waasi na wao wanasema kwamba katika tangazo la makubaliano ya msingi hakuna sehemu ambayo wanatakiwa kuacha sehemu yoyote ya maeneo wanayokali. Hilo pia linakaa vizuri na watu wao wanaotaka kuwasikiliza. Lakini tafsiri haiwezi kutazamwa tu kutokana na hili tangazo fupi lililotolewa. Tafsiri pana iko katika nyaraka nyingine muhimu kama ilivyoelezwa katika tangazo hilo lenyewe, ikiwemo katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo bila shaka inasisitiza uhuru wa kieneo, lakini yakiwemo pia maazimio ya Umoja wa Mataifa ambayo yote yanasema kwamba uhuru wa kieneo wa Kongo lazima uheshimiwe. Sasa utekelezwaji bila shaka utafanywa na wadau wenyewe wawili wakuu, serikali ya Kinshasa pamoja na muungano wa AFC M23. Lakini kama tunavyotanishi sasa hivi ni mtu mwenye nguvu ni Marekani, na tukumbuke kwamba muda wote hata wakati wa kwenda kwenye meza ya mazungumzo wamekuwa wakivutwa. Awali serikali ya Kongo ilikuwa ikisisitiza kwamba kamwe haitakutana na hawa waasi wa M23, lakini sasa wanakutana kutokana na shinikizo. Hawa waasi wa M23 pamoja na kwamba wanadai hawezi kuachia mita hata moja, lakini tunajua kwamba walikuwa wamefika Walikale na wakaachia mji huo wakarudi nyuma. Kwa hiyo utekelezwaji, bila shaka shinikizo litawafanya watekeleze, pamoja na kwamba huwezi kuwa na uhakika 100% kwamba yatafanyika kama yanavyotakiwa. Lakini hata hapa tulipofikia ni kutokana na shinikizo. Kwa hiyo nadhani kwa kuzingatia nguvu ya mtu ambayo iko nyuma ya mipango hii yote, tunaweza kuwa na matumaini kuanzia hapo.
Ndiyo Bwana Katembo, nikirejea kwako, tumesikia kwenye ripoti yetu waziri wa mambo ya ndani wa Kongo Jacquemain Shabani akisema kwamba anayo matumaini ya kwamba awamu hii wako karibu mno kufikia amani nchini Kongo baada ya miongo kadhaa ya ukosefu wa utulivu. Mazungumzo rasmi kati ya serikali ya Kongo na waasi wa M23 yanatarajiwa kufanyika Agosti 17. Kwa hali ilivyo sasa, unadhani mazungumzo haya yatasaidia kwa kiwango gani kumaliza mzozo huu?
Nadhani ni njia mojawapo ya kuweza kutafuta ufumbuzi kwa mgogoro unaoendelea kule mashariki mwa Kongo, lakini kusema kwamba yataumaliza, tutakuwa tumekosea pakubwa, kwa maana kuwa bado kuna matatizo ya ndani ya Kongo. Sasa hivi naweza kusema kwamba serikali ina kibarua kigumu kukabiliana na upinzani wa ndani, vikundi vya wenye silaha mle ndani mashariki mwa Kongo na vilivyoshamiri kabisa, ikiwemo makundi ya nje kama FDLR na ADF na vinginevyo. Sasa unapoiona muundo wa taifa la Kongo na hali ilivyo kwa sasa, taasisi za taifa ikiwemo jeshi, bunge na mahakama bado havijawa na nguvu za kudhibiti vilivyo mipaka ya taifa nzima, na hilo ndilo tatizo kubwa kwamba taasisi za Kongo hazijajengwa na wahusika wa viongozi ambao sasa hivi hawajali maslahi mapana ya taifa kuliko maslahi yao binafsi ya kisiasa. Na hapo ndio tunaona kwamba Rais Tshisekedi kwa mfano anakubaliana na swala ambalo wameliweka kwenye meza, kwa maana kuwa anajadiliana na M23 katika hali ya upweke ambako alikuwa yuko hatarini kuondolewa madarakani kwa mtutu wa bunduki. Sasa hilo ni moja.
Ndio Katembo, hapo nimekupata vizuri, lakini nikigusia hilo ulilolitaja la kwamba kuna matatizo ya ndani mwa DRC. Hivi majuzi mbabe wa kivita wa Kongo ambaye yuko uhamishoni nchini Uganda, Thomas Lubanga, alikosoa mchakato wa mazungumzo kati ya serikali ya Kongo na M23, akitishia pia kwamba kuna uwezekano akaanzisha mapambano. Anasema kwamba mazungumzo hayo yanaweka kipaumbele kwenye masuala ya mikataba ya kuuziana madini na hayana lengo la kuwaletea amani raia wa Kongo. Kauli kama hii ya Lubanga inaweza kutafsirika vipi?
Inatafsiri kwamba safari ya kupata amani nchini Kongo ni ndoto kwanza sasa hivi, kwa maana kuwa tayari inaonyesha upinzani uliopo ndani ya Kongo na upinzani ambao unaweza kujitokeza licha ya makubaliano haya ambayo yanafikiwa kule Doha pamoja na Marekani kutaka kuweza kufanya biashara katika nchi hiyo. Sasa kinachohitajika hapa ni kuweza kujenga taifa la Kongo upya, taasisi zake za taifa, iwe jeshi lijengwe upya, na kuwe na mfumo mpya na taifa lenyewe lina na siasa ambazo ni za itikadi, siasa ambazo zinaleta uzalendo wa kushughulikia taifa na kuwa na maslahi mapana ya taifa ambayo yanalenga kuleta amani na utulivu katika nchini Kongo. Sasa kwa mtazamo wangu, ili halijafanyika, iwe kwa viongozi walioko mjini Kinshasa au viongozi wa kisiasa wa waasi na wale ambao wanadai kuwa wanapinga serikali ya Kinshasa, wote tu inaonekana kwangu mie kwamba wanashughulikia maslahi yao binafsi ya kisiasa na kiuchumi kuliko maslahi ya Kongo ya taifa yenyewe na kujenga taifa ambalo ni moja. Haswa swala ambalo mimi naliona kabisa hapa ni kama uzalendo umetoweka na taifa limepoteza dira kwa kujenga misingi ya taifa ambayo inaweza kuhakikisha kwamba kuna amani na utulivu na maendeleo ya kiuchumi kwa jamii ya Wakongo. Na hilo lisipofanyika, basi haya yote ambayo tunazungumzia itakuwa ni ndoto.
Naam, shukran. Nikirejea kwako Daniel, swali la mwisho kwa kama dakika moja tu hivi. Tumesikia Katembo anasema kwamba kipi kifanyike na mzozo huu umeonekana kuwa sugu. Kwa upande wako unafikiri labda ni kitu gani kifanyike kumaliza mzozo huu wa Kongo Mashariki?
Nadhani hatua moja ya msingi ni haya makubaliano ya kusitisha mapigano na kujaribu kurejesha hali ya usalama, kwa sababu kama alivyosema mwenzangu ni kwamba Kongo imekuwa na matatizo makubwa kwa muda mrefu kwa kukosa uongozi imara, na hilo ndio limefanya makundi ya waasi yaibuke kila kona ya nchi, lakini pia mataifa nje yajirufaishe na huo udhaifu na kuingilia ndani katika masuala ya Kongo. Sasa pa kuanzia ni kujenga amani na kujenga uongozi na baada ya hapo tunaweza kuwa na matumaini kwamba Kongo itajijenga, lakini ukweli ni kwamba ni kibarua kigumu sana, kazi ni ngumu sana, na huo uzalendo ambao alikuwa anauzungumzia Katembo utarejea tu pale Wakongo watakapoona kwamba taifa lao linaongozwa vyema na masilahi yao yanapatikana ndani ya nchi, tena kwa misingi ya haki na uongozi bora.
Shukran sana Daniel, na muda umetutupa mkono, na sasa ni wakati wa makala tulizokuandalia.